Tauhidi. Taib, tulisema tauhidi imegawanyika mara ngapi, Rashid? Kama wakumbuka. Naam, tulisema imegawanyika mara ngapi tauhid? Mara tatu. Si ndio? Tulisema tauhidi imegawanyika mara tatu kulingana na Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna yaelezea na yaelekeza kuwa tauhidi imegawanyika mara ngapi? Mara tatu. Hasa katika kikao cha jana tulianza kigawanyo cha kwanza cha tauhid, an-naw'u al-awwal. Ilikuwa ni kigawanyo gani hicho cha kwanza? Naam. Tulisema ni tauhid ar-rububiyya, tauhid ar-rububiyya. Naam, tulisema tauhid ar-rububiyya yamaanisha nini? Naam, Daudi. Ha? Hivyo. Na kufisha. Tulisema tauhid ar-rububiyya ni kule kuitakidi kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuumba, aliumba viumbe vyote, na ndio mwenye kuwaruzuku, na ndio mwenye kuwapa uhai, na ndiye atakayewapokonya uhai, yani kuwafisha. Bimaana mtu kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yake haya, kumpwekesha Allah katika ulizi wake, kuwa Allah ndio mwenye kuumba, ndio mwenye kuruzuku, ndio mwenye kuhuisha, na ndio mwenye kufisha, na ndio mwenye kuendesha ulimwengu, mwenye kuteremsha jua ama mwenye kuteremsha mvua, na mwenye kuamrisha mvua inyeshe, na mwenye kuliamrisha jua litoke ni Allah, hana mshirika. Hii ndio tauhid ar-rububiyya. Taib, je, mtu kuamini hivi, akaamini kuwa Allah ndo mwenye kuruzuku na ndo mwenye kuumba na ndo mwenye kulea na ndo mwenye kuendesha kila kitu, je, mtu anaweza kuwa Muislamu kwa kule kuamini hivi tu peke yake? Haizi kuwa Muislamu, si ndio? Sababu gani haizi kuwa Muislamu? Hata wale washirikina waliotangulia walikubali kuwa Allah ndo mwenye kuumba, ndo mwenye kuruzuku, wala insalta man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Kwa hivyo mtu kuamini tauhidi rububia peke yake hakumfanya akawa Muislamu. Maana tauhidi rububia kila mmoja amini, kila mmoja ameumbwa nalo hili jambo. Hata makafiri wanakubali kuwa Allah ndiye aliyewaumba na ndio mwenye kuwaruzuku. Tumeelewana? Na haya maelezo tumeelezea, tulioelezea tunasema kuwa ni hoja kubwa ya kuonesha kuwa tauhidi imegawanyika mara tatu. Laiti tauhidi ingelikuwa ni kitu kimoja na tauhidi ingekuwa ni sampuli moja, hata wale ambao kwamba wanaitakidi kuwa Allah ndio mwenye kuumba ndio mwenye kuruzuku pasipo na kumwabudu Allah pekee yake katika ibada, wangefanyaje? Wangelikuwa ni Waislamu. Lakini kwa nini hawako Waislamu? Sababu gani? Waliamini kigawanyo cha tauhidi na vigawanyo vingine wakavikataa, kama vile tauhid al-uluhiyya na tauhid al-asma wa sifat. Kwa hivyo tauhidi rububia ni tauhidi ambayo kwamba kila mmoja katika viumbe ameumbwa nayo. Mtume asema kullu mauludin yuladu ala alfitra, ama katika riwaya ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, kila chenye kuzaliwa huzaliwa katika fitra. Yamaanisha nini fitra? Akiri, akubali uwepo wa Allah, akubali Allah ndo mwenye kumuumba yeye, Allah ndo mwenye kumruzuku yeye, Allah ndo mwenye kumpa yeye uhai. Na hili jambo lihitaji shule. Lakini wako baadhi ya watu ambao kwamba wamelipinga jambo kama hili, si ndio? Tukasema kama vile Firaun. Firaun alifanya kibri, akamkanusha Allah, akasema kwa ndio Allah, akasema ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi ndio Mola wenu mlezi, sijui Mola mwingine ambaye kwamba aliyoumba kando na mimi. Kadhalika pia hii leo wamepatikana watu ambao kwamba wakanusha uwepo wa Allah na kuwa Allah ndio mwenye kuumba kila kitu, ndio aliumba ulimwengu, wasema ulimwengu umekuja wenyewe, Big Bang Theory, wenyewe wasema hivyo, nature artist hao, malahida mulhidun wa magharibi. Haya mambo tapata yamejaa huko magharibi, sehemu za Europe. Wale makafiri wengi katika wao hii leo waamini kuwa ulimwengu ni nature, umekuja wenyewe. Sasa huu ni ukosefu wa akili huu. Huu ni ukosefu wa akili. Yaani sijui mtu kama huyu yani ahitajika ambiwe nini huyu? Mtu mwenye kusema kuwa ulimwengu umekuja wenyewe. Eti ulimwengu vile ulivyo na nidhamu vile unavyokwenda, usiku na mchana vile vinavyopishana, jua na mwezi, mvua na jua. Wasema haya mambo yote yamefanyaje, yamekuja yenyewe. Si kweli. Si kweli kabisa. Haya mambo haiwezekani kuwa yamekuja yenyewe. Lazima kuna yule mwenye kufanyaje, aliyeanzisha ndio mwenye kuiendesha. Asa wanamkanusha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malahida wanamkanusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, si wazima wa akili. Ingelikuwa akili zao nzima wasingelisema jambo kama hili.
Kwa hivyo hiyo ni tauhid ar-rububiyya. An-naw'u thani, sampuli ya pili ya tauhid, tauhid al-uluhiyya. Tauhid al-uluhiyya maana yake nini? Wa huwa ifradu Allahi bil ibada, ni kumpokesha Allah kwa ibada. Ina maana ibada unazozifanya uzifanya kwa ajili gani? Kwa ajili ya Allah peke yake. Yeye ndio mwenye kustahiki ibada, wala hana mshirika. Ina maana kama tulivyokubali na kukiri kuwa Allah hana mshirika katika nini? Katika kule kuumba na kule kuruzuku na kuhuisha na kufisha na kuendesha ulimwengu na kuendesha mambo, kadhalika pia vile vile Allah hana mshirika katika nini? Katika ibada. Afaa abudiwe yeye peke yake. Wa huwa tauhidullahi ta'ala bi af'ali al-ibadi, ni kule kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo vya waja. Ibada unazifanya, zile ibada ukizifanya uzifanye kwa ajili ya Allah peke yake. Kaduai, kama vile kuomba dua. Mtu akiomba dua afahamu muombe nani peke yake? Amuombe Allah. Akimuomba mwingine pasipo na Allah katika dua, ashamshirikisha Allah, ashakuwa mushrika. Wanadhiri, na kule kutia nadhiri, hiyo nadhiri afaa umwekee nani? Umwekee Allah. Adua, dua ni ibada na nadhiri ni ibada. Allah yusema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Nadhiri, kutia nadhiri. Wanahar, na kuchinja, adhabh, an-nahr, fasalli li rabbika wanhar. Waraja, na kule kutarajia. Mtu kumtarajia, mtarajie nani peke yake? Mtarajie Allah. Wayarjuna rahmatahu wayakhafuna adhabah. Kutarajia nini? Rahma za Allah, kumtarajia Allah peke yake. Wal khawfi, na kule kuogopa. Mtu afahamu muogope nani peke yake? Amuogope Allah. Inna dhalikum shaitanu, kama alivyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Inma dhalikum shaitanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kwa hivyo kama ni kuogopa, mtu amuogope Allah. Watawakkul, na kutegemea, mtu afahamu tegemee nani? Allah peke yake. Waraghba warahba walinaba, waraghbati warahbati walinaba, ina maana kule kupenda mtu ampende Allah peke yake, kutarajia mtarajie Allah peke yake, na kama ni kuogopa mtu amuogope Allah peke yake, si kumwogopa kiumbe. Walinaba, na kama ni kutubia na kurejea, mtu afaa arejee na atubie. Wa hadha at-tauhid huwa alladhi waqa'a fihi an-niza'u fi qadimi ad-dahri wa hadithihi. Na kigawanyo hiki cha tauhidi na sampuli ya tauhidi ndicho kigawanyo ambacho kwamba ndani yake kulitokea nini? Mzozo na kulitokezea ugomvi zama za nyuma na kadhalika katika zama za leo. Mitume walipigana na jamaa zao kwa ajili gani? Kwa ajili ya tauhidi al-uluhiyya. Kwa nini mitume walikosana na jamaa zao? Wengine wakosana mpaka na familia zao. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya tauhidi al-uluhiyya. Kwa nini mtume na jamaa zake, ama kwa nini mtume na maswahaba wake walifukuzwa Makka? Tauhid al-uluhiyya, kwa ajili kule kulingania katika tauhid al-uluhiyya. Mitume walipigwa, wengine wakauawa, wakafukuzwa katika miji. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya tauhid al-uluhiyya. Kwa hivyo kigawanyo hiki cha tauhidi ndio mzozo ulitokea, mitume wakapigana, kukapigwana jihad. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya tauhid al-uluhiyya. Lakini tauhidi rububia kila mmoja yukubali, hakuna anayekanusha wala hamna ugomvi katika jambo kama hili. Lakini katika tauhid al-uluhiyya ndio ugomvi uanza hapo. Zamani hata hii leo pia ukitaka ugomvi na watu uanza kulingania katika tauhid al-uluhiyya. Ndio maana ikawa watu hawapendi nani ahli sunna, kama vile makhurafi. Watu wa tarika utapata ita ahli sunna nani? Mawahabi. Mawahabi hao utasikia waita neno kama hili. Ili jina wabandikizwa na neno wabandikizwa kwa ajili gani? Huyu Wahabi huyu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wale makhurafi wanamchukia kama nini? Sababu gani? Alifanya kazi hii. Alipigana nao vita vikali sana, kuwapinga vikali katika kule kuabudu masanamu na kuabudu makaburi. Ndio maana mpaka leo wamchukia, sema Wahabi huyo. Sababu gani? Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliwakataza hawa watu wa tariqa hawa makhurafi kuabudu makaburi, ndio maana mpaka leo wamchukia. Asa ikawa makhurafi na mashia tabia yao na alama yao ni kumuita kila mwenye kulingania katika tauhid na mutanani wa mutawahabi. Ndio maana mshairi asema idha kana tabiu Ahmadin mutawahiban fa ana almuqirru bi annani wahabi.
Ikiwa kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kuwa Wahabi, basi mimi nakubali kuwa Wahabi. Hasa hao wanampaga zaidi jina kila ambaye kwamba yufuata sunna na kulingania katika tauhid, mutawahabi huyo, na tuma nyingine mbalimbali. Hawampendi mtume huyo. Hasa kama tumpendi mtume Muislamu tena sisi. Eti mtu ampendi mtume alafu bado Muislamu. Sio washatukufurisha sasa. Washatia katika ukafiri. Mawahabi hawampendi mtume hao, hawamswali mtume hao, utasikia maneno kama hayo wakisema. Sababu gani? Huyu wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuja kufanya dawa, hii dawa ya mitume, ndio maana wakamchukia. Sasa hii imekuwa ni sunna, imekuwa ni njia. Unapolingania katika tauhid aluluhia, watu watakuchukia, hakuna atakayekupenda, maana washirikina ni wengi. Wama yuminu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wengi ni washirikina. Sasa unapoanza kulingania katika tauhidi tu utaanza kusikia maneno maneno pale, utaanza kusikia maneno maneno. Sasa ukisikia maneno maneno ujue yeye hapo washirikina wanjaa. Wewe kama ni Muislamu wa kisawasawa, inapolinganiwa tauhidi wakerekwa na nini? Bali ufurahie. Makafiri ndio walikuwa wakiambiwa wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min duni idha hum yastabshirun. Makafiri walikuwa akitajwa Allah, akitajwa Allah, akitajwa Mola mlezi mmoja peke yake wakasirika. Kama utapata baadhi ya Waislamu zikianza kutolewa khutba za tauhidi waanza kukasirika. Utasikia yule khatibu kwani ana maudhui ya kubadilisha kila siku tauhidi tauhidi, shirki shirki. Ndio hiyo sasa, wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Waanza kufurahika sasa akitajwa Allah peke yake, ikizungumzwa tauhidi, ukishambuliwa ushirikina waanza kukasirika. Tena utasikia yule kijana ana adabu yule, tuta sisi washirikina. Hujambo ni mshirikina, si tumeongea kuhusu tauhidi, usikia ana adabu yule. Hii ndio hali ya watu walivyokuwa leo. Sasa hapa ndo kulitokea ugomvi na fujo na vita vikali baina ya mitume na nani na watu wao. Kwa ajili gani? Tauhid al-uluhiyya. Wa huwa alladhi jaat bihi ar-rusulu ila umamihim. Hii tauhid ndio mitume walikuja nayo kwa nani? Kwa umma wao. Kila mtume aliyetumilizwa na Allah alipofika katika jamaa zake na katika umma alifanyaje? Jambo la kwanza alilolingania katika nini? Katika tauhid. Lianna ar-rusula alayhim as-salatu wassalam ja'u bitaqriri tauhid ar-rububiyyati alladhi kanat umamuhum ta'taqiduhu. Kadhalika wa da'awatihim ila tauhid al-uluhiyya. Kwa hivyo mitume ilikuja na tauhid al-uluhiyya, lakini pia mitume waliitumia tauhid rububiyya. Kwa ajili mitume walitumia tauhid rububiyya, si eti kuwa hawakuitumia, walitumia katika nini? Katika kule kujenga hoja katika tauhid madha, tauhid al-uluhiyya, na kule kuambia wale umma wao, ikiwa nyinyi mkubali kwa Allah ndio mwenye kuruzuku na ndio mwenye kuumba ndio mwenye kufisha, kwa nini msimpelekee ibada yeye peke yake? Kwa hivyo hata tauhid rububiyya mitume walitumia, lakini kwa malengo gani? Kwa kule kufanya kule kuilazimisha tauhid al-uluhiyya. Ina maana kama ulivyokubali kuwa Allah ndio mwenye kuumba, ndio mwenye kuruzuku, ndio mwenye kuhuisha na kufisha, kwa nini usimwabudu yeye peke yake? Lakini malengo ilikuwa nini? Malengo ilikuwa ni tauhid al-uluhiyya wa da'wati min tauhid al-uluhiyya. Kwa hivyo mitume walitumia tauhid rububiyya katika kule kufanyaje, kule kulingania tauhid al-uluhiyya. Lakini tauhid rububiyya ilikuwa si malengo. Malengo nini? Ni tauhid al-uluhiyya. Kwa hivyo walitumia tauhid rububiyya kama vile ni njia na ni barabara kufanyaje, kuwafikisha na kule kuwalazimisha wale washirikina wakubali nini? Wakubali tauhid al-uluhiyya. Qala Allah ta'ala, Allah yasema mukhbiran an Nuh alayhi salam. Allah akimuelezea Nuh asema laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, tulimtumiliza Nuh kwa jamaa zake, akamwambia jamaa zake inni lakum nadhirun mubin, hakika mimi ni muonyaji na waonya nyinyi, muonyaji wa wazi. Alla ta'budu illa Allah, msimwabudu isipokuwa Allah. Kwa hivyo nawaonya jamani, na nawaambia msimwabudu isipokuwa Allah. Inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim, hakika mimi naogopea, naogopa juu yenu nyinyi adhabu ya siku chungu na ya siku kali, yani siku ya kiyama. Siku itakuwa ni chungu sana hiyo siku. Kwa nani? Kwa washirikina. Idhan Nuh asema inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim. Wa qawluhu, na qawli Allah, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah na wala msimshirikishe na chochote. Muabuduni Allah na wala msimshirikishe na chochote.
Hii ndio tauhid. Madha tauhid al-uluhiyya, kuabudiwa Allah peke yake. Wa hadha at-tauhid, na tauhidi hii haqqullahi alwajibu ala al-abid, ni haki ya Allah ambayo kwamba ni lazima juu ya kila mmoja katika viumbe vyake, lazima umpokeshe Allah. Hii ni haki ya Allah ambayo kwamba ni lazima juu yako umwabudu Allah wala usimshirikishe na chochote, na ndio malengo ya Allah kutuumba. Wa a'dhamu awamiri dini, wa a'dhamu awamiri dini, na ndio maamrisho makubwa ya dini. Amri kubwa ya dini nini? Ni tauhid. Al-Hakami rahimahullah katika Sulam al-Usul asema awwal wajibin ala al-abid ma'rifatu ar-rahman bit-tauhid idh huwa min kulli al-awamiri a'zamu wa huwa naw'ani ya man yafahamu. Awwal wajibin ala al-abid ma'rifatu ar-rahman bit-tauhid idh huwa min kulli al-awamiri a'zamu wa huwa naw'ani ya man yafahamu. Tauhid rabbi a'zamu al-ma'muri wa shirku haqqan aqbahu al-mahdhuri man wahada al-muhaymin al-latifa subhanahu fasammihi al-hanifa. Lazima tauhid ndio amri ya kwanza. Wa asasul a'mali, na tauhid ndio msingi wa matendo. Ina maana matendo yako haiwezi kusimama bila tauhid, haiwezi kunufaisha bila nini? Bila tauhid. Waqad qarrarahu al-Qur'anu wa bayyana annahu la najata wala sa'adata illa bihi, na Qur'ani imelithibitisha jambo hili na kukita msingi huu wa tauhid. Qarrarahu al-Qur'an, Qur'ani imelithibitisha jambo hili la tauhid, na Qur'ani imeelezea mara nyingi sana, na pia Qur'ani ikabainisha kuwa la najata, hamna kuokoka wala kufaulu, wala saadata, wala haiwezekani mtu kupata maisha mazuri illa bihi, isipokuwa kwa tauhid. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Fa idha rumta an-najata ghadan wa tarju na'iman la yasiru ila zawali na'imun la yabidu wa laysa yafna bidari al-khuldi fi ghurafin awali fala tushrik bi rabbika qattu shay'an fa inna Allaha jalla 'anil mithali. Idhan waqad qarrarahu al-Qur'an, kwa hivyo Qur'an imethibitisha jambo hili la tauhid na kuweka msingi huu kuabudiwa Allah peke yake. Wabayana, na Qur'ani ikabainisha annahu, ya kuwa la najata, hamna kufaulu wala kuokoka hapa duniani na kesho akhira, wala saada, wala mtu hawezi kupata maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira, illa bihi, isipokuwa kwa tauhid. Kigawanyo cha pili, an-naw'u thalith, kigawanyo cha tatu na cha mwisho, tauhidu al-asma'i was-sifat, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake na sifa zake. Sisi ahli sunna tuamini kuwa Allah ana majina na sifa, ana majina mazuri na sifa nzuri ambaye kwamba hashirikia, ambapo hashirikiani na yote katika sifa zake na katika nini, katika majina yake. Hakuna mwenye kushirikiana na Allah katika sifa zake na majina yake. Maana ya tauhid al-asma wa sifat huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bima samma bihi nafsahu, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho kwamba amekitumia katika kujiita nafsi yake. Ina maana kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika yale majina ambayo kwamba Allah ameyatumia katika kule kujiita nafsi yake, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin, Ar-Rabb, Rabbul Alamin, majina ya Allah kama hayo, Al-Ghaffar, Al-Ghafur, hakadha. Wa wasafa bihi nafsahu, na kadhalika pia vile vile umsifie Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zile ambazo kwamba amejisifia nazo fi kitabi. Majina kama yale ima amethibiti katika kitabu na sifa kama zile katika kitabu chake, au ala lisani rasuli sallallahu alaihi wasallam, ama katika ulimi wa mtume wake. Ina maana majina ya Allah yanapatikana wapi? Katika kitabu chake na katika sunna za mtume wake. Na sifa zake utazijuaje? Katika kitabu chake na katika sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na si tabia nzuri wala si adabu nzuri kumuita Allah na jina ambalo kwamba hajajiita nalo, ukambandikiza Allah jina kama ulivyofanya nani? Manaswara. Manaswara muita Allah nani? Al-Ab, wamuita Allah baba. Hii ni kufru. Jina kama hili Allah hajajiita mwenyewe, hajajiita wala hajatumia jina kama hili. Kwa hivyo unapomuita Allah na jina lile, jina lazima Allah amefanyaje? Amelitumia katika kitabu chake na katika sunna zake amelielezea. Kadhalika pia vile vile sifa. Wadhalika, na hilo na hiyo tauhid al-asma wa sifat inakuwa vipi? Biithbati ma athbatahu, ni kule kuthibitisha kile ambacho kwamba Allah amekithibitisha katika majina na katika sifa, min ghairi tahrifin, pasipo na kugeuza maana. Ina maana jina linapokuja usibadilishe maana lile jina, ama usibadilishe maana ile sifa. Allah amejisifu na sifa fulani, ile sifa itaje vile vile.
Ielezee kwa maana ile ile, usigeuze wala usibadilishe. Wala ta'tilin, wala usikanushe na kule kukataa. Jina la Allah limethibiti kwenye Qur'an na kwenye Sunna, wakatasema si jina lake ile, Allah haitwi hivi, itakuwa ni adabu mbaya hiyo, na ni kumkosea Allah adabu na heshima. Kadhalika sifa pia vile vile, usikanushe sifa katika sifa za Allah kama unaofanya nani watu wa bid'a. Wa min ghairi takyifin wala tamthilin, wa min ghairi takyifin wala tamthilin. Na pia unapothibitisha sifa na majina Allah usimfananishe. Usije ukasikia kuwa Allah yasikia ukasema kwa hivyo Allah yasikia kama mimi, itakuwa ni kufuru. Sasa Allah naam yasikia, lakini kusikia kwake kufanani na yoyote katika viumbe vyake. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiu albasir. Wala usianze kufikiria Allah yasikia sikia vipi sasa, Allah kusikia kwake kuko vipi, Allah yuko juu, yuko vipi yuko juu? La, usianze fikra kama hizi. Wewe amini tu kwa Allah yuko juu alafu tosha. Lakini kule kuanza kufikiria na kuanza kufananisha, hii ni makosa. Hivi ni vigawanyo vitatu vya tauhidi. Kwa hivyo mpaka hapa itakuwa tushataja na tushakamilisha kuelezea vile vigawanyo vitatu vya tauhid. Katika kikao kinachokuja tutakuja kuanza fadhailu tauhid al-uluhiyya, kuelezea fadhail,